Familia zetu zinakuhitaji, watoto wachanga wanakuhitaji. Karibu Yesu, maana tumekubali. Utuongoze kama taifa, utuongoze kama kanisa, utuongoze kama waimbaji, utuongoze kama waombezi, utuongoze kama wananchi wa Kenya, katika jina la Yesu Kristo. Ambie Bwana, nimekubali, usinyamaze, maana Bwana anahitaji sauti yako. Ipaze sauti yako mbele za Bwana, na Bwana hakika atakukumbuka, hakika Bwana atatukumbuka. Bwana, utuondolee vita hii, vita ambayo inatupiga vita katika nchi hii. Hey, tumekubali Bwana, chukua sasa usukani, tawala mipaka zetu, tawala kanisa yako, tawala kila mmoja na damu yako. Come and take the stage now, Lord. Take the stage. We are just vessel, nothing more. And when you are done it, oh God, please, oh, receive all the glory and honor. Oh, my Father, take the stage, Lord. Have your way. I'm just a vessel, nothing more. And when you are done, Lord, please take the glory. I'm satisfied to see you glorified. Take the stage, Lord. Have your way. Yeah. I'm just a vessel, nothing more. And when you are done, Lord, please take the glory. I'm satisfied to see you glorified. You take the stage, Lord. Nothing more. And when you are done, Lord, please take. I'm satisfied. Father, take the stage, Lord. Yeah, Lord, I'm just a vessel, nothing more. Yeah, I'm satisfied. Father, take the stage, Lord. Father, take the stage, Lord. Yahweh. I'm just a vessel, Lord. Yahweh. When you are done, Lord, Jesus, Lord, I'm satisfied. Yahweh. Father, take the stage, Lord. Take the stage, Lord, and have your way, God. We are just vessel before you, Lord. By your mercy and grace, listen to us, O God. And when you are done, Lord, Yahweh, you are the only one to take the glory, my Father. Yahweh, see you glorify. Shangwe na vigelegele, shangwe na vigelegele.
Our viewers, ukiwa pale nyumbani, imefika wakati ambapo ni wa kumsifu Bwana. Ningetaka tu usimame tu hapo ulipo, hapo sogesha hiyo meza, sogesha kiti ili tukaweze kumsifu Bwana na tutabarikiwa. Wapi makofi?
Today. Alpha, Omega, you are worthy of my praises today. Alpha, Omega, you are worthy of my praises today. Alpha, Omega, you are worthy of my praises today. Alpha, Omega, you are worthy of my praises today.
Bwana. Yes, Lord.
Umekuwa Mungu mwema, maana umekuwa pamoja nasi kwa hizi siku sita zimerudi nyuma.
Ndio Bwana. Oh, yes, Lord.
Na hii siku umetupatia siku nyingine Mfalme, siku Baba wa mbinguni ya Sabato.
Yes. Yes, Lord.
Mesongea mbele zako na kukutukuza kwa maana umekuwa mwema.
Yes, Jesus.
Umetulinda hizi siku sita, na hii siku ya Sabato umetupatia nafasi ya kuwa kwa nyumba yako.
Oh, yes, Lord. Yes, Jesus.
Mesongea Baba wa mbinguni, tutukuze na tuinue jina lako, maana Mungu umekuwa mwema.
Ndio Bwana.
Kwa nyakati hizi Baba wa mbinguni na kipindi hiki tunakipitia, unajua kwa sababu wewe hujabadilika kuwa Mungu.
Yes, Lord. Yes, Lord. Ndio Bwana.
Vile ulivyo kwako mwanzo ndivyo uko na ndivyo utakavyokuwa.
Yes, Lord.
Tunakushukuru na tunakuinua.
Tunakuinua Bwana.
Tumeinua Mfalme kanisa lako mikononi mwako.
Ndio Bwana.
Ikiwa siku yetu hii Baba wa mbinguni siku ya Sabato, tukiomba Sabato yetu ikaendelee kutakazwa nawe, tukiomba Bwana tukazidi kupata kibali kwako.
Yes, Lord. Ndio Papa. Yes, Lord.
Asanti kwa sababu ya wa viewers wenye Baba wa mbinguni pote wanapotuangalia.
Asante Yesu. Ndio Bwana.
Naomba neema yako Baba wa mbinguni na ikaendelee kuwabeba na kuwatenda mema, maana Mungu umekuwa mwema.
Yes, Lord. Yes, Jesus. Yes, Papa.
Naombea Sabato yetu itakasike ili tupate neema kwako.
Takaza Bwana.
Kwa neno Baba wa mbinguni lenye umeliandaa likapate nafasi kwa mioyo yetu, kama vile umekuwa pamoja nasi kwa hiyo section imepita, na hii section ukawe pamoja nasi.
Yes, Lord. Yes, Lord. Ndio Bwana. Oh, yes, Lord. Yes, Lord.
Asanti kwa sababu wewe ni Mungu.
Asante Yesu.
Tumeendelea kuwelcome uwepo wako.
Yes, Jesus.
Holy Spirit of the living God, endelea kuchukua ushukani kwa sababu ya wema wako.
Yes, Lord. Ndio Bwana. Yes, Jesus.
Asanti kwa sababu ya kanisa lako.
Asante Yesu.
Asanti kwa sababu ya taifa letu.
Thank you, Lord.
Asanti kwa sababu ya familia zetu.
Oh, yes, Lord.
Kristo mwana wa Mungu, utaendelea kututenda mema.
Yes. Ndio Bwana.
Tunakupigia makofi na kukushangilia kwa sababu Mungu umekuwa mwema. Na ni katika jina lako takatifu tumeomba na hata tumekuamini.
Oh, yes. Amen.
Hallelujah.
Amen.
God is good and all the time, and that is nature. Majina yangu naitwa Apostle Daniel Mbugua na Yesu Kristo ni Bwana. Ninayo furaha ya wokovu na ushuhuda wa leo ya kwamba Kristo anaokoa na anadumisha. Namfurahia kwa sababu ya neema yake na kibali. Sema ubari amenitoa mahali nimefika ni mkono wake, na nasema yeye ni Ebeneza. Nimekuwa mwema kwa wiki, nimemuona kwa mkono wake ukinilinda. So Jumapili ya leo kwa maana Bwana ametujalia, kiwa Jumapili yetu ya pili ya mwezi wa 4, ili tuweze kusikia ujumbe wenye Mungu ametuandalia, kwa sababu ana neno letu, maana ana mpango mwema juu ya maisha yetu, kwa sababu amefanya tukaishi, amefanya tukaone Jumapili ya leo, amefanya tukayaone masaa haya kwa mkono wake wa neema, jina lake likatukuzwe. Nataka kushukuru kwa sababu ya team ya Praise and Worship. Mungu akazidi kuwabariki na kuwatenda mema. Na nanyi pahali popote mnapotuview, Mungu akazidi kuwabariki na kuwatenda mema, kwa sababu kwa jambo hili tu ni kwa muda kidogo, litapita na litakuja nyuma yetu. Na habari ya directives zenye tumepatiwa na government bado tunaendelea tukiziobserve, kwa sababu it's just for our own good. Praise the Lord. Na nafasi yetu tu ni kusimama kwa mwanya kuomba, kusema Mungu, jambo hili litapita na litaacha maisha yetu ya wokovu na kanisa la Kristo likiwa limesimama. Maana Kristo alisema atalijenga kanisa lake na hata milango ya kuzimu haitalitingiza. Praise the Lord. Na bado tumengojelea kwa sababu Kristo bado ananena habari ya revival. Maana anasema kanisa la nyakati za mwisho litakuwa na utukufu kuliko lile kanisa la mwanzo. Still we are waiting, still we are waiting for the revival of Christ. Maana jambo jipya Kristo analitenda. Bwana wetu asifiwe. So nataka tukaweze kushiriki neno la Bwana lenye Bwana siku ya leo ametuandalia. Na neno la siku ya leo, kichwa cha ujumbe wake nimesema, for those who know their God shall be strong. Praise the Lord. For those who know their God shall be strong. Kwa wale wanaomjua Mungu wao watakuwa na nguvu. Bwana wetu asifiwe. Hata hali ya mambo vile yalivyo, praise the Lord, kuna kujua Mungu, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uwezo na mamlaka, Mungu asiyeshindwa. Praise the Lord. Hivyo ndivyo tunamjua. Maana maandiko yake anasema katika kitabu cha Zaburi 25 mstari wake wa 3, nasema ya kwamba kushindwa na aibu haziwezi zikapatikana kwa wale wamtumainio Bwana. Defeat and shame does not come to those who trust in the Lord. Na neno la Bwana siku ya leo linatutia moyo, kama vile neno lake linavyosema ya kwamba kushindwa na aibu haziwezi zikaja kwa wale wamwaminio. So tutapata neno litakalotuongoza katika kitabu cha Zaburi, Psalms 42 and verses number Psalms 42 and verses number 3. Maana neno la Bwana linasema, my tears has been my food day and night, While the people say to me all day long, where is your God? Praise the Lord. Neno la Bwana mahali hapa tumelishiriki katika kitabu cha Psalmist. Neno la Mungu limesema ya kwamba my tears have been my food day and night. When people say to me all day long, where is your God? This thing I remember as I pour out my spirit. I have used to go to the house of God under the protection of Almighty, with shout of joy and praise among the feast throne. Praise the Lord. Mahali hapa tumelishiriki neno la Bwana asubuhi ya leo. Roho wa Bwana ananena na sisi kwa sababu tumekuwa kwa kipindi kimekuwa kingine, kimekuwa kingumu wa maisha, kwa sababu every one of us tunaelewa mambo yanayoendelea katika maisha yetu, yanayoendelea katika taifa, yanayoendelea hata katika familia zetu, maana kuna vita imekuwa, praise the Lord. Vita imekuwa ya ugonjwa unaitwa COVID-19, na hii vita, praise the Lord, imetingiza dunia yote. Bwana wetu asifiwe. Imetingiza taifa, imetingiza boma na hata imani yetu. Bwana wetu asifiwe. Lakini Kristo habadiliki. Kristo amekuwa Mungu. Bwana wetu asifiwe. Na nyakati hizi bado tunazoziishi ni nyakati za mwisho. Praise the Lord. Because as a church we need to stand and to understand about the scriptures, because also the Bible talks about the Antichrist. Antichrist. Bwana wetu asifiwe. Mpinga Kristo. Bado nyakati hizi tunaziishi. Praise the Lord. So katika maisha yetu huwa hakukosi, praise the Lord, anayepinga imani yetu kwa yule Mungu tunayemwamini. Bwana wetu asifiwe. Praise the Lord. Because as believers tunamwamini Mungu wa ushindi, na wakati mwingine maisha na hali zinakuwa ngumu mpaka tunakuwa na mockers wanaotumock wakituuliza Mungu ako wapi? Nataka kukunenea asubuhi ya leo ujumbe huu, praise the Lord, maana nimesema ya kwamba nao wanaomjua Mungu wao watakuwa na nguvu. For those who know their God shall be strong. Praise the Lord. Hata hali vile ilivyo, nataka nikutie nguvu Jumapili ya leo kwa hili neno Bwana ametuandalia. Maana umekuwa ukimwamini Mungu kwa mambo yenye umekuwa ukiomba, kwa sababu umekuwa affected kwa maisha yako in one way or the other. Imekuwa ni biashara, imekuwa ni familia, imekuwa ni maisha yako ya kiroho, umekuwa affected. Na hawa mockers wenye wamekuzunguka wanajua ya kwamba umeokoka na wanajua ya kwamba unampenda Mungu. Praise the Lord. Hallelujah. So Psalmist anasema my tears has been my food day and night. Machozi yamekuwa chakula changu usiku na mchana, kwa sababu kuna jambo limekukujia na linakusukuma. Praise the Lord. Na jambo hili umesongesha mbele za Mungu, ukimwaminia Mungu hali hii ikabadilike, kwa sababu umekuwa na kipindi kimekuwa kingumu, hawezi hata kujilipia nyumba kwa sababu biashara yako uliokuwa unaifanya imekuwa affected. So una problem unapitia kwa sababu ya rent zako. Kuna problem unapitia kwa sababu ulichukua mkopo ili ukaweze kuboost biashara yako, lakini shida imekuja, praise the Lord, imeaffect maisha yako, na bado una marafiki, una colleagues wako wengine wanajua umeokoka, so wanakumock. Praise the Lord. So Psalmist hapa sasa ameenda kwa nyumba yake, ameenda mbele za Mungu akimwambia machozi yamekuwa ni chakula changu, maana usiku na mchana nimekuwa nikikulilia ukaweze kubadilisha hii hali. Praise the Lord. Lakini hali haibadiliki kwa sababu bado kuna jambo limekusukuma. Umesukumwa na mkopo, umesukumwa na ugonjwa. Praise the Lord. Kuna hali imekusukuma inayofanya roho yako ijibwage mbele za Mungu, kwa sababu unataka Mungu akakuondolee dhihaka. Mwingine amekuwa na dhihaka kama iliyokuwa na Penina, alisongea mbele za Mungu kama alikuwa na dhihaka. Hana alikuwa na dhihaka kwa sababu alikuwa na dhihakiwa na Penina. Alisongea mbele za Mungu asubuhi na hata jioni, akasongea mbele za Mungu mwezi na mwingine na mwaka, akijibwaga mbele za Mungu, maana alikuwa amefungwa tumbo, hakuwa na mtoto, so kulikuwa na aibu zilikuwa zimempata kwa maisha, akawa anamlilia Mungu. Praise the Lord. Anaenda mbele za Mungu anamwambia Mungu, heri unikumbuke na unipatie mtoto, uniondolee hizi dhihaka, Uniondolee hizi aibu zimekuwa kwa maisha yangu. So asubuhi ya leo ninanenea mtu amekuwa kwa hali hii, wamekuzungukia watu wanakumock wakisema sasa wacha tutaona Mungu wake vile atakavyomsaidia, because mockers wako hapo wakiangalia downfall yetu, wakiangalia kushindwa kwetu. Lakini wacha nikwambie, tunayemwamini ana nguvu, maana ni Kristo. Alishinda yote na hata akashinda kifo na hata akashinda mauti. Praise the Lord. Sasa amekaa kwa mkono wa kuume wa Baba akiwa a great intercessor, akiendelea kutuombea kama kanisa na wale wote waaminio ili wakapate ushindi. Praise the Lord. Wewe uliyezungukiwa na dhihaka, praise the Lord. Neno la Bwana inasema pia katika kitabu cha Psalms 90, 79 and verses number 10, maadui wanasema hata na mataifa wanasema, why? Why should the nation say where is their God? Ni kwa nini hata mataifa mengine waseme Mungu wa taifa hilo ako wapi? Praise the Lord. Hallelujah. Hii ni dhihaka yenye imekuja hata wakati mwingine itingize taifa letu, kwa sababu kuna hao mockers wenye wanataka kumock taifa letu wakisema mambo mengi na hata vile taifa imekuwa corrupt. Bwana wetu asifiwe. Lakini ni kwa muda kidogo tu, kwa sababu Mungu anakuja kuleta revival. Hii imekuwa ni jaribio ya taifa, kwa sababu wakati mockers na wale watu wanaotudhihaki wanaosimama, hakuna hata mtu hana mocker. Mataifa wanasema na Mungu wa taifa la Kenya ako wapi? Maana namba zinaendelea zikirise, zikiinuka kwa sababu ya magonjwa. Praise the Lord. Wanauliza huyo Mungu wao ako wapi? Asubuhi ya leo neno la Bwana linatutia nguvu na kusema ya kwamba aibu na kushindwa haziwezi zikapatikana kwa wale wamtumainio Bwana. So uko hapo pahali unatuangalia na hali yako ndio hii hali unaipitia kwa sababu roho yako imeinama. Umekuwa ukimwaminia Mungu aweze kukuhamisha kwa makazi yenye unakaa ukiwa umefinyiliwa, because watu hawa wamekuwa wakikumock, wamekuwa wakisikia habari ya fellowship kila wakati wanasikia ukiomba, kila wakati wamesikia umeenda kuabudu Mungu, lakini wakitafuta Mungu wako hawawezi kumuona. Praise the Lord. Maandiko yanasema, praise the Lord, wanaomjua Mungu wao, in the book of Daniel chapter number 11 and verses number 2 pale B, inasema watakuwa na nguvu na watatenda mambo makubwa. Praise the Lord. So habari njema ndio hii nimekuja nikuelezee, because kwa kipindi hiki tumekuwa tukikipitia, it is just for a little while. Bible says in the book of 1 Peter chapter number 5 and verses number 10, inasema, and the grace of God who called you to his eternal glory in Christ, after you have suffered for a little while, he will himself restrong you and make you strong, firm and stand. Praise the Lord. Hallelujah. Maandiko yanasema kwa yule Mungu aliyetuita, Bwana wetu asifiwe, kwa neema yake, and God and the Lord God of grace who called us to in the eternal glory in Christ, after we have suffered for a little while. Huyu Mungu atakuja. Nami nimekwambia kwa hawa mockers wenye wamekuzungukia, umjue Mungu wako vizuri na usimame na yeye, maana unapitia kipindi hiki kimekuwa ni cha majaribio. Maana baada ya kujaribiwa Mungu atakuinua kwenda level ya pili, kwa sababu hakuna testimony without test. So hii test unapitia, ukimaliza on the other side utakuwa na testimony. Bwana wetu asifiwe. So nimekuja kukutia nguvu. Hali hii unapitia ngumu kwa hii nyumba, Mungu atakuja kubadilisha ungumu huu, na ni kwa muda kidogo. So jitie nguvu. Hata kama umekuwa ukiongea na landlady wako ama landlord ama agent wa kwenyu ili asikuweke nje, kuna Mungu mbinguni na Mungu hajasahau na wewe. Ni kwa muda kidogo tu Mungu anakupitishia kipindi hiki, because Bible says katika Isaiah 42 and verses number 2, hata kama tutapitia when we pass through the waters, hata wakati tunapitia kwa maji hatutakuwa drowned na yale maji. Hata kama tutapitia kwa rivers, rivers hazitatubeba. Praise the Lord. Hata kama tunapitia mioto, mioto haitatuchoma. Ninataka nikunene kwa kipindi hiki, because there is a lot of things zinaendelea kwa maisha yako, zinaendelea kwa taifa, zinaendelea kwa dunia za kuangamiza na kuharibu. Bwana wetu asifiwe. Roho yako isimame imara na iendelee kumwamini Mungu, Maana Mungu hajamalizana na wewe, bado amekupatia nafasi nyingine ya kuishi, kwa sababu atajitukuza kwako, atajitukuza kwa sababu na wewe hujakubali kulikana jina lake, bado umesimama na kutangaza Yesu Kristo ni Bwana. Praise the Lord. Mtumishi wa Mungu anaitwa Ayubu, alijaribiwa na majaribio mengi, hata yeye mwenyewe wakati mwingine akafika na akachanganyikiwa na akasema, kwa nini Mungu umefanya nipitie mambo haya? Bwana wetu asifiwe. Akitafuta huu muumba wake kwa hali zake, akaona majaribio yamemjia. Praise the Lord. Lakini alikuwa anajitia nguvu na kusema ya kwamba bado ninajua my Redeemer liveth. Hallelujah. Nami nasema hiyo jaribio unapitia, juana na Mungu wako vizuri, maana Mungu ana uwezo wa kushindania hilo jaribio. Hata wakati mwingine tunapitia kwa yale majaribio na angali bado hatujakosana na Mungu, ni test tunapitia za kufanya tu graduate, tuende another level, na ndivyo tumjue Mungu kwa njia nyingine. Sema amen. Haleluya. Kwa sababu tutamjua Mungu, God of Mungu, Mungu wa uponyaji, God of our healer, kwa sababu tutapitia magonjwa. So wote walio wagonjwa, si kana kwamba wamepitia magonjwa kwa sababu shetani amekusudia kuangamiza, amewapitishia kwa mambo haya ili wamjue Mungu wa uponyaji. Maana maandiko yanasema katika kitabu cha Isaiah 42 and verses number 3, kwa ile mijeredi aliyopigwa sisi tupokeage uponyaji. Katika Isaiah 53 and verses number 3, kwa yale mapigo waliyopigwa tupokeage uponyaji. So nataka nikunenee, kwa hii hali unapitia ya ugonjwa, utamjua Mungu wa uponyaji, maana yeye atakuponya. Sema amen. Pahali unapotuview, nataka ushout amen, kwa sababu ugonjwa huu umekuja kwa nyumba yako, ninautangazia si ugonjwa wa kifo, bali ni ugonjwa wa kumfanya Mungu akajulikane ya kwamba anatoa watu wake kwa magonjwa na anawaponya. Nasema nitakuponya kwa magonjwa na nitarejesha afya yako, na kwa sababu umemtumainia huyu Mungu na kumjua, nami nasema Mungu wa uponyaji naweze kukuponya akakuondoe kwa haya magonjwa. Sema amen. Mungu wa madeni anayelipa madeni. Hii janga imekusukuma, imekusukuma, janga ya madeni, madeni hata kwa nduka, madeni hata kwa nyumba, madeni shuleni, umezungukiwa na kifungo cha madeni. Milango hii ya madeni imekuja ili ukaendelee kumwamini Mungu, na ndio ujue kuna Mungu analipa madeni. Praise the Lord. Wanaomjua Mungu wao watakuwa na nguvu, na huyo Mungu wako utamjua kwa hilo jaribio limekukujia. Mungu wetu atajulikana, Mungu wa taifa, taifa la uponyaji. Wakati pandemic hii inaendelea, tukiendelea kulitia jina la Bwana, Mungu ana agano ya uponyaji, ataponya taifa letu kwa magonjwa na ataponya familia zetu. So tutamuita Mungu wa uponyaji. So asubuhi ya leo nataka kuleta huyo Mungu kwako na ule ufahamu, ukamjue Mungu wa uponyaji. Utajuaje ya kwamba Mungu anaponya kama hajakuponya? And because he's our healer, atakuponya. Na it is not only sickness and diseases. Praise the Lord. Hata zile wounds umeumia, umeumizwa kwa sababu relationship yako imebreka, umeumizwa kwa sababu kumekuwa na ugomvi kwa familia. Haleluya. Lakini Mungu wa uponyaji utamjua wakati ameponya nyumba yako. So pokea neema ya huyo Mungu wa uponyaji. Kwa hiyo marriage yako imekuwa na problem kwa sababu hamuendelani kitu kimoja na mume wako na hata mke wako na hata watoto. Asubuhi ya leo ndio hii habari njema, wanaomjua Mungu wao watakuwa na nguvu. Sema amen. Huyu Mungu wa Danieli alisimama imara na Danieli akamjua. Praise the Lord. Maana alitoka asubuhi na hata na masaa ya saa 8 na masaa ya saa 7 na masaa ya jioni akamwabudu Mungu katika nchi ile ya Babiloni, na kulikuwa na oda ya mfalme Nebukadneza kusiabudiwe Mungu mwingine, lakini Danieli akasimama imara. Praise the Lord. Hallelujah. Ninakunenea Mungu wa Danieli, hata kama umekuwa na dhihaka za waliokuzungukia, huyu Mungu wa Danieli, huyu Mungu wa Danieli alijitukuza kwa sababu oda ilipotolewa na kuambia yote atakaokosa kuamini kuabudia ile miungu, praise the Lord, tawekwa kwa tundu la simba. Praise the Lord. Mungu aliyefunga wale simba midomo, huyo Mungu ndio nina habari yake. Usiogope, endelea kumtumainia huyo Mungu Wa Danieli, maana wanaomjua Mungu wao watafanya mambo makubwa. Praise the Lord. Huyu Mungu alifunga makali ya simba na hata Danieli akaspend the whole night to the den of lion, na zile simba hazikumwangamiza. Asubuhi ya leo nami ninakutangazia kuna huyo Mungu wa Danieli. Hata kama hatari imetumwa kwa nyumba yako, utalala kwa hiyo hatari ya magonjwa, utalala kwa hiyo hatari ya makali ya yale mambo unapitia, na kwa sababu unamjua Mungu wako, praise the Lord, ya kwamba makali haya hayatakuangamiza. Ninakutangazia habari ya kumjua Mungu kama vile Shadrach, Meshaki na Abednego walimjua, wakati pia oda ilitolewa na kukasemekana wasioabudu Mungu wa Nebukadneza katika ufalme wa Babiloni, praise the Lord, watatumwa na watatupwa kwa tanuru la moto. Haleluya! Nao wakaendelea kuliitia jina la Bwana na hawakumkana Mungu wao, maana walimjua Mungu wao. My brother and my sister, ni wakati wako kusimama imara. Wachana na yale majaribio yamekukujia, because Bible says the book of First Corinthians chapter number 10 and verses number 13 ya kwamba Mungu hatakubali tujaribiwe na yale mambo hatuwezi kustahimili, maana yale majaribio yametukujia ni yale ya kawaida. So nami asubuhi ya leo nataka nikutangazie majaribio yenye yamekukujia ni ya kawaida na hayana nguvu, kwa sababu Mungu amekupatia nguvu juu ya hii majaribio na ameweka njia ya kutoka. So ninasema kwa lile jaribio unapitia na unamjua Mungu wako, na akupitishie njia ya kutoka, utoke kwa haya magonjwa, utoke kwa hii dhihaka, utoke kwa hii madeni. Haitajalisha vile dunia inavyonena. Praise the Lord, kwa sababu kuna Mungu asiye wa nyakati, yeye ni Mungu kila wakati. Sema amen. Shadraka, Meshaki na Abednego wakamjua Mungu anayekuwa moto juu ya mioto mingine. So huo moto umewaka kwako, ninasema huyo Mungu wa moto na akaje kuzima ile moto, maana moto ukitaka kuizima unaakisha moto ingine, na ndio hiyo moto inazimika. So huyu Mungu wa moto wa Shadrach, Meshaki na Abednego hakuje kwa hiyo nyumba yako, hakuje kwa wokovu wako. Pokea hiyo neema na Mungu akupiganie. Maandiko yanasema hata wakati tunapitia kwa mioto, hiyo mioto haitatuchoma. Pitia kwa hiyo moto ya madeni, on the other side utatoka ukiwa mshindi. Ninakuombea hiyo neema inayosema kwa kitabu cha Zaburi 25 mstari wake ni wa 3. Usikubali Mungu niaibike, because wanaonizungukia wanimock ni wengi. Praise the Lord. Lakini Mungu usikubali aibu hizi zije. Nami nimetangaza aibu hizi hazitakuja kwako, kwa maana Jumapili ya leo Mungu amekuwa mwema, maana maandiko yanasema wao wanaomjua Mungu wao, haleluya, watafanya mambo makubwa. Pokea hiyo neema, doubt na ikuondoke. Simama imara na huyu Mungu wako, Mungu anayetengeneza njia. Oh, Hagai akamjua Mungu aliyechimba kisima hata kule jangwani, wakati alikuwa amepatiwa mwanawe Ishmaeli, wakaambiwa watoke na waende, maji yenye walikuwa nayo na akaisha kwa kiriba, lakini Hagai anamjua. Praise the Lord, Mungu wa vizima. Praise the Lord. Na Mungu akutengenezee njia pasipo na njia. Mjue Mungu wako, because utamuita waymaker, utamuita waymaker, maana atatengeneza njia ya kuvuka on the other side. May you receive the grace that comes from the Lord. Hiyo neema ya Bwana ije juu yako. Andiko linasema katika kitabu cha Thessalonike, 2 Thessalonians 3 and verses number 3. Biblia inasema, but the Lord is faithful and he will help and he will strengthen you and protect you from the evil one. Praise the Lord. First Thessalonians, Second Thessalonians 3:3, ya kwamba Mungu ni mwema. But the Lord is faithful and he will strengthen you and strengthen you and protect you from the evil one. Mungu ni mwema. Nami nasema habari ya huyu wema wa Mungu, na Mungu akakulinde kwa sababu unamjua Mungu wake. Hii dhihaka ya hao wanakudhihaki kwa sababu ya watoto wako, kwa sababu ya mume wako, kwa sababu ya biashara yako. Praise the Lord, ya kwamba Mungu atawabadilisha na atabadilisha na hizo aibu na hiyo roho alikuwa amekusukumia. Praise the Lord, Mungu wako ataonekana, Mungu wa kanisa ataonekana. Praise the Lord, kwa sababu alisema ataujenga kanisa lake juu ya mwamba na hata milango ya kuzimu haitatingika. Praise the Lord. Mungu wa taifa letu atajulikana, maana pigo hii, pandemic hii ni kwa muda. Praise the Lord, na itaondoka. Haleluya, Bwana wetu asifiwe, na itasahaulika. Haleluya. Mungu ni Mungu wa familia zetu, maana familia zetu zitasimama. Haleluya. So nataka nikutie nguvu kwa wale wanaomjua Mungu wako. Wewe kwako tu fight, pigana vita ya kumjua Mungu. Na majaribio haya yanayokuja kwa maisha, it is test. Maana maandiko yanasema furahini wakati mnapojaribiwa, maana jaribio likishapita utavalishwa the crown of honor. Tutavalishwa taji ya ushindi, taji ya heshima, maana umehitimu katika lile jaribio. Praise the Lord. So jaribio lenye unapitia personal, mjue Mungu wako na mjue Mungu wako vizuri, na ndio useme yule Mungu aliyenishindania. Sema amen. Wakati ule ndiye atakayenishindania. Daudi alimjua a man mighty of war, maana alimshindania na akampigania vita wakati alikuwa anaangalia na akiwachunga kondoo wa babake, wakati dubu ilikuja na akairarua na mwana simba. Praise the Lord. So wakati alipomface Mfilisti alisema yule Mungu alikuwa na mimi, haleluya, aliyenisaidia wakati ule hata atanisaidia kwa mikono yako we Mfilisti huyu usiyetahiriwa. Praise the Lord. So yule Mungu alikushindania kwa lile la jaribio ulilolipita ndiye yuko sasa. Endelea kuamini, maana hajabadilika. He is the same yesterday, today and forever. May you receive the grace. Pokea hiyo neema. Nataka sasa pahali ulipo, pahali unatuona, usimame na miguu yako, useme ya kwamba wewe ni Mungu usiyeshindwa, uliyenishindania katika lile jaribio lilikuwa nzito, ukanitoa kwa ile aibu ya madeni, ukarejesha nyumba yangu, ukanikomboa wakati nilipokuwa nimetekwa nyara, wakati nilipokuwa chini. Wewe ndiwe Mungu, na ndiwe ninatangaza wewe, ndio ninatangaza wewe. Imani yangu kwenye ilikuwa imedidimia na ikaisha, ninaomba ukaniongezee imani, niendelee kukuamini. Hizi hali zimekuja, zitapita, maana zitapita, maana zitaondoka. Maandiko yamesema ya kwamba jaribio ni kwa muda, ni kwa muda tu, lakini kwa yule Mungu aliyekuita kwa neema, just continue. Mwambie Mungu uliyeniita kwa neema, neema yako itanitosha, utanishindania, utanitoa kwa hizi aibu. Hawa mockers wenye wamekuwa wakinidhihaki, wakiuliza Mungu wangu ako wapi? Oh, Mungu utaonekana, ulionekana hata wakati Joba alikuwa na marafiki wake, alipitia mateso na uzito, na hata marafiki wake wakauliza ako wapi Mungu wake? Mungu wako ataonekana, Mungu wako atajitukuza. Oh, endelea kusema Mungu utainuliwa, Mungu utatukuka kwa maisha yangu, watakuja kushuhudia ni wewe Mungu. Oh, Mungu akukuondolea aibu na kudharauliwa. Pokea ile neema, sema wewe Mungu uliyeheshimisha Mordekai, maana alidharauliwa akakaa pale kwa lango. Oh, na Haman alipita pale ili aweze kumletea aibu. Oh, Mungu wa Mordekai aliyemheshimisha, oh, Mungu akakuheshimishe, Mungu akakutende mema. Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego aliyemwokoa kwa tanuru la moto. Pokea hiyo neema, pokea hiyo neema, neema hiyo natangaza. Oh, zile aibu zilikuwa zimenizungukia, oh, hazitafaulu. Oh, hii garment ya aibu, hii garment ya frustration, hii garment ya ushindi, oh, hii garment ya kushindwa, ninasema na ikaondoke katika jina la Yesu Kristo. Ninakuondolea hiyo roho ya kushindwa na roho ya aibu. Ninatangaza neema ya Mungu anayeinuana, anayetuinua kiimani, anayeturejeshea matumaini, kwa sababu kuna Mungu anainua na mara pili. Maana hajakubali tuende katika nchi ya kunyamaza. Mungu hajamalizana na sisi. So ninakuletea matumaini mapya, maana Mungu anafanya jambo jipya. Mungu anafanya jambo jipya kwa wale wote wanamwamini. Wacha kuangalia vile dunia inasema na vile na zile vita zinaenda, vita za magonjwa. Mungu atatulinda, Mungu atakuficha kwa bawa lake. Magonjwa haya na michale irukao usiku haitaona maisha yako, haitaona nyumba yako. Maana maandiko yanasema kwa wale wote wakimbiliao nyumba yake kupata ulinzi, watakaa chini ya uvuli, chini ya bawa lake, na Mungu akakufiche kwa uharibifu huu. Endelea kutangaza na kulitia jina la Bwana. Pahali unapotuview, nyumba yako imekuwa na machozi, mwambie Mungu, haukunipatia nyumba ya machozi, ulinipatia nyumba ya furaha. Hizi dhihaka zimekuwa kwa my Na hawa marafiki wangu Mungu kaziondoe, na Mungu wangu ukaonekane, kwa sababu Mungu umekuwa mwema. Uhimidiwe Bwana na utukuke, kwa sababu wewe ni Mungu. Haleluya, hakuna Mungu kama wewe. Uinuliwe Jehova. Jumapili ya leo natangaza ukuu na wema wa Mungu, kwa sababu Mungu amekuwa mwema. Nataka nikapate nafasi ya kuomba tuweze kutamatisha, sababu Mungu amekuwa mwema. Uinuliwe Baba wetu wa mbinguni, uheshimike kwa sababu umekuwa mwema. Jumapili ya leo Bwana, tumetangaza ukuu na wema wako, na tumesema habari ya uwezo wako. Saidie Mungu kuendelea kujuana na wewe vizuri na kukujua. Tana sema ninataka kujua na nijue nguvu zilizomfufua Kristo kutoka kwa kaburi. Nasi kwa hali zetu Mungu utatuonekania, utatutoa kwa dhihaka hizi zimekuwa ni za familia, utatutoa kwa aibu hizi zimekuwa mfalme ni za madeni. Wanauliza Mungu wao wako wapi? Kama ni hawa wokofu wamejawa na madeni, hawa waokofu wamejawa na shida, Mungu utatutoa kwa dhihaka hizi. Mungu tumewambia habari ya uponyaji, utajulikana Mungu. Mungu naye tuponya. Wanajua magonjwa yenye yametukaba na tunalitia jina lako. My God and my Father, ondolea mtu huyu roho hii ya magonjwa ili ukajulikane ya kwamba ni Mungu unayeponya. Ahadi zako na agano zako ni yeye na amina. Neno lako limesema hata kama tutapitia kwa mioto, mioto haitatuchoma. Hata kama tutapitia kwa mioto, kwa mito, maji hayatatugharikisha. Haya maji mengi hayatatubeba. Asubuhi ya leo tunakujua Mungu wa uwezo, Mungu mwenye nguvu, Mungu uliyemuokoa Danieli kwa tundu la simba, Mungu uliyeokoa Shadraka, Meshaki na Abednego kwa moto waliokuwa wametupwa. Wewe ndiye Mungu tunayetukuza, wewe ndiye Mungu tunayependa. Nimeinua Baba wa mbinguni wa viewers mikononi mwako, na ukawatende mema kwa hii wiki tunapokwenda kuanza. Mkono wako Bwana ukawe juu yao, waondolee dhihaka. Oh Baba wa mbinguni, watende mema. Wenye biashara zao zimefungwa, hawana pahali Baba wa mbinguni Jehova mfalme pa kuelekea. Ninalinena neno lako na ukawafungulia milango, because you are God of doors. Na mlango moja ukifungwa unaufungua mwingine. Wafungulia milango mingine kwa sababu umekuwa mwema. Huyu aliye chini Baba wa mbinguni, moyo wake umeumia, maana amekuwa moda wokovu wake, anasikia ameishiwa na nguvu. Maandiko yanasema wale wakutumainio Baba hufanya nguvu zao upya. Ninaomba ukatie mzee huyu nguvu na mama huyu kamtie nguvu, aweze kuendelea kwa safari ya wokovu. Ile roho Baba wa mbinguni imemfanya akaishiwe na nguvu, ninaomba ukamuondolee. Asubuhi ya leo bariki Baba wa mbinguni watu wako, taifa letu liko mikononi mwako, utaendelea kulipigania, maana maandiko yanasema wale watu walioitanishwa nao watakapojinyenyekesha na kuacha njia zao mbaya na kukuomba Mungu, ukiwa mbinguni utasikia, utawaponya na utaponya hata nchi yao. My God and my Father, asubuhi ya leo tumekuomba ukatuponye Baba wa mbinguni kwa pandemic hii imestrike Baba wa mbinguni taifa. Mungu wa taifa la Kenya, tukomboe, tuondolee majanga haya na ugonjwa huyu wa corona katika jina la Yesu Kristo. Kila magonjwa na majina yake, magonjwa sugu ya kuua, tunayamaliza nguvu katika jina la Yesu Kristo. Tunaita malaika aliye na uwezo na nguvu na mamlaka ya kupigana na hii roho ya ugonjwa wa COVID. Kwa neno lako Mfalme ndio litatimia, lakini Kristo mwana wa Mungu, tuokoe na majanga haya, tufiche Baba wa mbinguni, tusiangamie, tufiche Kristo, tusionekane na michale irukao usiku. Oh, mchana wa leo ninalifunika taifa letu na damu ya mwana kondoo, ninafunika taifa letu na damu ya mwana kondoo. Kizidi kuombea Baba wa mbinguni wema wako na ulinzi kwa walio mamlakani, kawasaidie Mungu wakaweze kutuongoza kwa mwongozo wa amani, na vile neno lako linasema kwa kitabu cha Timotheo, Timotheo wa kwanza 2, tukawaombee walio mamlakani. Remember our president, remember Jehovah Lord, our deputy, na hata ukakumbuke kiongozi wa opposition wako mikononi mwako, serikali kubwa na ndogo. My God and my Father, tumeiweka mikononi mwako, tutende mema kwa sababu umekuwa Mungu. Asanti kwa sababu ya baraka na neema yako. Twazidi kuomba kwa sababu ya hizi kaunti zetu Baba, ukatupe neema, huu ugonjwa ukawe contained na ndiposa tukaweze kurudi kwa mambo yetu ya kawaida, kwa sababu umekuwa mwema. Umejiweka mikononi mwako.
Jumapili ya leo ukatutende mema, na ni katika jina lako takatifu tumeomba na hata tumekuamini. Amen. So Mungu akawabariki na Mungu akawatende mema. Naitwa Christian Foundation International Ministry. Tuko maeneo ya Nairobi, Githurai ya 44. Mungu awatende mema. God bless you. God bless you. Have a blessed week.